Wewe mwanamume ndani ya nyumba wewe ndo atakiwa usimamie familia yako yote, uitolee zakatul fitri, na wewe mwenyewe ujitolee zakatul fitri. Hauna kitu, pangu pakavu. Mwenye fedha ni yule mke uliyokuwa naye, ndio anafanya kazi, ana mshahara mzuri. Wewe mwenzangu wakulishwa na kuvishwa na kuwekwa tu, situkani, lakini baadhi ya watu tupo hivyo. Tumeelewana vizuri Sheikh? Sasa inakuwaje hapa? Yule mwanamke kwake sio jukumu lake lile, lakini akisema wacha nimsaidie mume wangu, jaiz, inafaa. Mume wangu we, mi najua huna kitu, lakini hiki hapa, toa zakatul fitr. Lakini mpaka umpate mwanamke ambaye ana huruma Sheikh. Sio kila mwanamke ambaye yuko na nini, na huruma. Wanawake ni wengi, lakini wake wa kuwaoa na kuwaweka kwenye nyumba ni wachache. Sio kila unachokiona nje kinang'ara ukaona ni nini, ni dhahabu. Hapana, wakati mwingine sio dhahabu hiyo. Kwa hiyo lau mwanamke ana uwezo huo kama wa kutoa hii zakatul fitr, amsimamie mume wake, alifanye hili jambo, wala hakuna matatizo yoyote. Lakini akigoma akasema ya kwamba utajipanga, utapambana na hali yako, basi habari imeisha, haikuhusu, kwa sababu ile mali ni haki yake, chake ni chake na chako ni chako na chake. Si kama mmenielewa hapo? Chako wewe mwanamume ni cha kwake pia yule mwanamke, lakini cha yule mwanamke ni chake yeye, si chako wewe. Unielewe hivyo Sheikh, usije ukambananiza mtoto wa watu, vipi huna hata huruma, zakatul fitri ndio hii. Akisema no no, imetoka hiyo, na wala hapati dhambi Sheikh.